Tu. Mdogo wangu sikiliza. Movie zisikudanganye. Kuna kitu kinaitwa uhalisia. Na hakuna mtoto wa maajabu katika maisha yetu isipokuwa kwenye movie tu. Na nataka uniambie, nani kakuruhusu uchome ndoo yangu?
Stand by. Action. Nyanyuka uangalie.
Wewe mtoto, unachoma ndoo yangu ya kuogea moto.
Na hapo bado, yaani bado bado na nyumba yako, na nikishamaliza hapo na kuchoma hadi na wewe mwenyewe kama ile movie ya Sarafina, ili ukawahadithia hao wenzio.
Wewe mdogo wangu, uchome nyumba yangu moto, mimi nikutazame tu. Mdogo wangu sikiliza, movie zisikudanganye. Kuna kitu kinaitwa uhalisia.
Na mwenzio unafukuza mwenzio, na mimi leo nazaa na wewe.
Na hakuna mtoto wa maajabu. Ngata, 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 mtoto, jamani, ngata, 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 ya, oi, oi.
Mtu hawezi kuongea, alafu anaimba kutwa nzima asubuhi mpaka jioni, alafu ashindwe kujibu maswali ya wananchi na serikali. Ni ujeuri. Sasa acha wenye mamlaka wanaoweza kumfanya aongee washughulike naye.
Hivyo.
Eh, twende.
Sawa. Stand by. Action.
Mwenyekiti, unajua mimi nashindwa kukuelewa.
Okay, stand by. Action.
Mwenyekiti, unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Wewe unataka majibu gani? Akati ile barua ya marehemu imeandika kabisa kifo cha marehemu kimesababishwa na kitu gani, na kijiji kizima hichi kinafahamu hilo swala. Sasa sijui wewe unakuja hapo unataka majibu.
Angekuwa hawezi kuzungumza asingeimba. Sasa acha wenye mamlaka wakazungumze naye. Afande, mchukue mtu wako.
Ah, ah. Mwenyekiti, mbona hili swala, mwenyekiti, mbona kama umelisimamia kidete hili swala?
Jeuri tu huyu.
Au ina maana familia mzee Mbonde imekuagiza wewe kutufanyia yote hayo unayotufanyia?
Action.
Jojo, bado umenielewa kaka yako? Hmm? Kwa sababu kwa ninavyokuona una mazito tena mengi ambayo yanahitaji msaada wangu. Lakini umeamua kuyakumbatia kwa kuogopa kushusha brand. Yaani kweli brand imekuwa mbele, umeipa nafasi ya juu kuliko ndugu wetu. Kabisa Jojo. Haya, endelea kuilinda brand. Usiseme hivyo hivyo kwa kuhofia kushusha.
Endelea kulinda bandi after shot.
Endelea kulinda brand, usiseme hivyo hivyo. Kwako.
Action.
Haya. Usiseme hivyo hivyo, endelea kuilinda brand isije ikashuka. Eh? Sawa ndugu.
Mimi kaka, unafikiri pa kuanzia mnapo basi. Aibu naona mimi hapa nilipo. Limenishuka. Yaani kaka, mara ya kwanza ulipokuwa unaongea, nilikuwa naona kama kaka, unavyoteseka, unavyohangaika. Sasa hivi sasa ndo nimekuelewa. Yaani kuna muda najiona kama bundi. Kadiri ninavyojitahidi kutoa sauti nzuri watu wanisikie, ndio jinsi watu wanavyozidi kuniona mimi mchawi na nuksi kwenye maisha yao. Yaani kaka, nimekuelewa na najiona mjinga, yaani najiona mpumbavu sana. Ulivyoongea wewe ni ukweli kabisa, Hemedi hanipendi na nahisi Hemedi atakuwa ananichukia
After shot na nahisi Hemedi.
Action.
na nahisi yaani Hemedi atakuwa ananichukia sana kuliko hata unavyodhani.
Jojo mwanangu. Kwanza kabisa unatakiwa kuelewa kwamba mimi ni mkubwa kwako. Sijui unanielewa? Mimi ni mkubwa kwako Jojo, hata iweje. Ukiachilia mbali kuingia ndani ya moyo wako, mimi nina uwezo wa kujua nani anakupenda na nani hakupendi. Sijui kama unanielewa. Jojo.
Mwanaume yoyote akishasema mapenzi basi, akaamua kuachana na wewe, achana naye, usimng'ang'anie. Ukiona mwanaume mpaka anaenda kuingia kwenye mahusiano mengine na kuitangaza ndoa kwamba anataka kuoa, achana naye, muache aoe, endelea na maisha yako, kwa sababu hakipo chochote kitakachomrudisha mwanaume nyuma akabadilisha msimamo wake wa kuoa.
Weka. Piga.
Nishtuke.
Kama maji haishtui. Au tukupige wewe. Mpige yeye mwenyewe.
Alafu ungeitupia kwenye ndoo pale hivi. Eh, hapa.
Ah, sasa piga pia usicheze kama gololi. Inatakiwa lipigwe ndio watu wameweka ukuta uumie. Action.
Ah!
Wewe mwangalie mtu.
Kwani wewe wapi?
Sasa hajui kaka wapi.
Dogo mwenyewe aonekana.
Ah, kaka yako. Kwa maana yako chapo hapo. Cheleweshe ujue wewe. Wewe umeshoot kwa leo?
Nani wewe? Nani wewe?
Umeshoot wapi? Sasa simu moja ndio unajua umeshoot tayari.
Walivyoitaja hivyo.
Tayari nishakutoa kitu.
Alipo mtoto, si ukimbiza hapa. Kwa hiyo urudi tena. Umemisi mikofi yangu eh? Eh?
Kwa hiyo wewe unajifanya 45 au sio? Wewe mimi ndo 45.
Ngwengwe simama.
Wewe kwa nini umekaa chini?
Nilikuwa nacheza na miogo hiyo bwana.
Twende. Action.
Wewe unajifanya 45 au sio? Sasa mimi ndo 45. Unatakaje?
Aha.
Wewe fanya unavyoweza. Alafu nikuonyeshe muziki. Wewe unajikuta wenge, mimi sio wenge music. Njoo. Njoo.
Cut.
Wewe unajifanya 45 au sio?
Achana hiyo. Paso paso chewa sio. Mimi 45 uliongea ulianzia huko. Stand by. Action.
Paso paso chewa sio? Mimi ndo 45 wewe.